Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Msanii Harmonize kutokea WCB na aliyekuwa mpenzi wake Jacqueline Wolper sasa ni drama tele licha ya kuachana na kila mmoja kuwa na maisha yake. Harmonize anaingia katika drama na headlines na ni mara baada ya kutaja orodha ya wanaume ambao anadai ya kwamba walishatoka na mpenzi wake huyu wa zamani ambaye ni Jacqueline Wolper. Na moja ya mwanaume ambaye Harmonize alimtaja alikuwa ni mume wa mwigizaji wa filamu nchini Shamsa Ford, Chidi Mapenzi. Na baada ya muda mfupi Harmonize alifuta posti hiyo. Hata hivyo, mwigizaji huyo Shamsa Ford alikereka sana na kitendo hicho, na mara baada ya kuiona posti hiyo alikasirika sana na aliamua kumjibu Harmonize katika peji ile ya Instagram kwa kumwambia ya kwamba Harmonize, na kuheshimu sana mdogo wangu, please nisingependa kuona jina la mume wangu kwenye huo ujinga wenu. Chidi kwenu anaweza akawa mshikaji, kwangu ni mume. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka jina lake wakati unajua ana maisha mengine. Tusichukuliane poa. Aliyesema hayo Shamsa Ford. Tangu wikiendi iliyomalizika, kopo ya Harmonize na Sarah imekumbwa na drama ambazo zimemake headlines sana. Na chanzo cha yote ni pale palipoibuka taarifa ambazo zinadai kwamba mpenzi wa Harmonize ambaye ni Sarah ana mahusiano ya kimapenzi na mlinzi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mwarabu Fighter. Na hayo ndiyo yaliyokuwa chini ya carpet. Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari kupitia hapa News TV.